Karibuni ndugu watazamaji, niliwapo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na mada zetu na elimu zetu ambazo tunaelimishana kila siku na kufafanuliana mambo mbalimbali. Siku ya leo ninataka tupeane elimu kuhusu mambo ya kujitambua wewe. Kwa sababu binadamu, nataka nikuambie kitu kimoja, kwa sababu bila kujitambua na bila kuishi maisha ya utambuzi katika fikra, kila jambo unalolifanya, kila wakati utahisi unalogwa na kila wakati utahisi unafanyiwa jambo baya. Kwa sababu hili jambo ninalowaelezeni leo, kujitambua ni vipi? Ina maana kila sauti inayokuja ndani mwako, kila sauti inayokuja kwenye kichwa chako, yani kengele, ni kama mtu anavyopigiwa kengele. Tujitahidi kutambuzi wa sauti. Yaani mtu unapojitambua unatakiwa ujitambuaje? Kwa sababu kujitambua ni lile unaloliongea na lile unalolitamka. Ujue kwamba hili ni zuri, lina madhara kwa yule mtu unayemtamkia au lina ubaya. Kwa sababu watu tunaloga familia zetu wenyewe au watoto wetu wenyewe, alafu tunajiloga wenyewe kwa sababu kutokana na maneno tunayoyatamka. Unaweza mtu akamwita mtoto wake tu mbwa. Wewe mtoto wake, wewe unasema mtoto wako mbwa kwa misingi gani? Ina maana kama yule mtoto ni mbwa, basi baba yake ni mbwa au mama yake ni mbwa. Ujue kwamba unavyotamka maneno mabaya ndiyo unavyoyajenga, kwa sababu mambo yanajengeka kutoka katika kiroho, yanatamkwa katika roho. Kwa sababu nasema yanatamkwa katika roho, kwa sababu kila kitu kinachotengenezwa katika dunia hii, kila kitu ambacho unakiona katika dunia, au hata kama mafanikio ya mtu yanaanzia, kuna sehemu yalikotengenezwa. Mtu alikaa akaplani kwamba mimi nataka nifanye biashara ya mazao. Ni sauti ilimwijia katika nafsi yake, ni sauti iliyomwijia, kengele iliyompigia. Alikaa mwenyewe peke yake sehemu tulivu, akawaza kwamba mimi nataka niwe mfanyabiashara wa kitu fulani. Baada ya kusikiliza sauti, ndio kinachofuata kitendo. Kwa hiyo kile kitendo kinakuja kuwa na mafanikio. Mafanikio yametokana na nini? Na sauti. Kwa hiyo kuwa makini, unaweza ukimtamkia mtu jambo baya, lile jambo linaweza likawa ni laana kwa yule mtu, lile jambo linaweza likawa ni mkosi kwa yule mtu, kwa sababu lile jambo wewe umelitamka, wewe ndio umelizalisha, wewe ndio umeliumba. Kaa uelewe kwamba Mwenyezi Mungu anaumba, lakini na sisi wanadamu tunaumba. Kuna maneno, tunaumba maneno. Sasa yale maneno ukiyaumba yanakuwa ni uchawi kwa mwanadamu mwenzako, kwa binadamu. Lakini kaa uelewe, unapompa mtu laana, ujue ile laana itafikia, itatembea, lakini lazima itarudi kwako ikuumize wewe mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi kujua kwamba tunapotengeneza mambo yetu na tunaposikiliza sauti, tunapotengeneza sauti zetu, yani tunapotoa matamshi yetu, ni matamshi yetu yanaweza kuwa ni kinywa chetu kikawa ni kichafu, kikamchafua mtu na kikachafua mtoto wako, kikachafua biashara ya mtu, kikachafua familia ya mtu. Kwa hiyo jitahidi mazungumzo unayozungumza, unajua kwamba umetoa laana, na wewe ile laana kwa namna nyingine inaweza ikarudi ikakushambulia katika maisha yako. Kwa hiyo tujitahidi sana. Sauti hizi ninazisema kwa sababu ni sauti zilizoumbwa na zikaumbwa na zikatendeka na zinatembea kwa kila mtu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama nilivyoelekeza katika maisha ya mwanadamu, ili kitu kitokee lazima kianze katika sauti. Kwa hiyo kama kinazalishwa katika sauti, ni sawa na mtu ambaye hajamlea mtoto wake katika maadili mema, hajalelewa katika maadili mema, huwezi ukaanza kumlaumu yeye. Angalia shina lake lilikoanzia, kwamba huyu paka anafanya matendo haya ya kuvuta bangi, ya kubakaba watu, ya kuiba, ya kufanya nini, kuna chanzo chake ambacho kimezalisha haya mambo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo unaweza yakatokea ama kwa bahati mbaya au yakatokea kwa kudhamiria. Inatakiwa haya uyafute haraka, utoe hii laana mapema, na hii laana inaweza ukaitoa wewe mwenyewe, kwa sababu ukawa na karama hizo za kutolewa, au ukawa huna hizo karama, kwamba unaona kwamba kuna jambo ambalo limetokea kwa makosa yako wewe mwenyewe, kwa kukosea au kwa bahati mbaya au kwa kudhamiria. Usione aibu kujirudi nyuma, kuweza kufanya yale mambo yabadilike yawe neema.
Kwa sababu hiyo laana unaweza kuitoa kwa mtoto wako, unaweza kuitoa kwa mtu mwingine, na unaweza kuitoa kwako mwenyewe kwa maombi mwenyewe, kwa kuombewa mwenyewe, kama kuna nafasi ya kuombewa, unaamini katika imani yako, au unaweza ukanipigia mimi Dr. Chikalamoto namba ya simu nikakuelekeza ni jinsi gani ya kujitoa kwenye hiyo laana, ni jinsi gani ya kujiondoa kwenye hayo masumbuko uliokuwa nayo, kwa sababu haya maneno tunayozungumza sisi kila siku kila siku, ni mtu ambaye anaweza kusema sasa mimi bwana ni hivi kweli mimi naweza? Tayari sauti imesha kuja kukufelisha, yaani umeshajifelisha wewe mwenyewe. Usiseme mimi siwezi, kwani mimi kweli naweza. Ni kweli utashindwa. Yaani kila kitu mtu anayefanikiwa anasema kwamba mimi nitaweza. Anza na neno mimi nitaweza, mimi nitapambana mpaka nifanikiwe. Sasa unapopambana, watakuja malaika wenye kupambana na wewe, zitakuja roho na nguvu za mizimu zinazopambana na wewe ili ufanikiwe. Lakini mtu yoyote unayoishi kwa unyonge hujitambui. Inatakiwa ujitambue kwamba mimi nitakiwi niishi kwa unyonge, inatakiwa nisiseme kwani naweza, kwani fulani aliweza, wewe unani? Yoyote aliyeweza alifanya, usijaribu. Na hata sisi unapokuja kwenye tiba, kwa mfano wewe umetoka huko unasema, au umenipigia mimi simu unasema Dr. Chikalamoto, najaribu hili swala langu unisaidie, au ngoja nijaribu nimpigie Chikalamoto labda ataweza. Hapana, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukupa wewe tiba, lakini mponyaji ni Mwenyezi Mungu na mponyaji ni wewe mwenyewe. Kwanza wewe mwenyewe unatakiwa uwe na nafasi ya kwamba kuamini kwamba nikienda kwa Dr. Chikalamoto nitapona. Ina maana ukifika kwa Dr. Chikalamoto akikupa kile alichojaliwa, ile karama aliyojaliwa Mwenyezi Mungu akikupatia, sasa ndio wewe unapata uponyaji, unapata nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo nguvu ya uponyaji inaanza na wewe. Nikupe mfano mmoja. Ulishawahi kwenda na mgonjwa au wewe mwenyewe ulishawahi kwenda hospitali? Utakapofika pale hospitali umekuta kuna foleni kubwa ya wagonjwa ambao wanasubiria kumuona daktari. Yaani wewe unaamini nikishamuona yule daktari ina maana mimi nitapona. Yaani unapotoka pale ulikuwa ukishafika ukikalishwa kwa daktari tu, imani yako unajua sasa hapa naona ugonjwa wangu umepona, kwa sababu umeamini kwamba kwenda kwa daktari atanitibu nitapona. Sasa yule daktari si kwamba yani atakwambia unajisikiaje, unafanyaje, unaendeleaje nini, basi yeye kukwambia kanywe dawa hii, tayari imani yako, kwa sababu ulikuwa una imani na daktari yule, na imani ukimwona daktari utapona, basi wewe unapona. Kwa hiyo jitahidi kuelewa kwamba unapokuja kwa mtaalamu sahihi, maana si ili mradi mtaalamu, ila mtaalamu sahihi, elewa kwamba unakwenda kupata tiba, ila kazi ya uponyaji inaanza kwako wewe mwenyewe, kwamba ninaamini nikienda kwa Chikalamoto ataniponyesha, ninaamini nikienda kwa Chikalamoto nikimweleza habari zangu za biashara akinifanyia tiba yake nitapona, ninaamini nikienda kwa Chikalamoto akinipa dawa yake nikinywa nitapona. Kwa hiyo usije kwangu mimi ukiamini kwamba mimi ndio dawa ya kukuponya ya kwanza. Dawa ya kukuponya ya kwanza ni wewe kuamini mimi Dr. Chikalamoto nitakuponyesha, kwa sababu miti imeumbwa na Mwenyezi Mungu, na miti ni tiba, ni karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu kujua hii dawa inatibu vipi, na vile vile tunajua kwamba huyu mtu yuko kwenye roho za kichawi, huyu mtu anasumbuliwa na wachawi, huyu mtu anapambana na wachawi. Sasa kama anapambana na wachawi, ni mtoaje kwenye mitego ya kichawi ili awe huru? Kwa hiyo nakupa njia ya wewe kuwa huru, nakupa njia ya wewe kupambana na wachawi, nakupa njia ya wewe kupambana na maadui. Kwa hiyo jitahidi kujitambua na kuelewa jambo unalolifanya. Usiwe kila siku wewe ni mtu wa kujaribu. Ukiwa kila siku mtu wa kujaribu, utashika ili utaacha, utasema mimi sio saizi yangu. Hakuna mtu aliyeumbwa kwa saizi ya hili na saizi ya hili. Kila mtu akipambana anaweza, na unapoanza kupambana sema ninaweza. Usiseme ninajaribu. Ukisema ninajaribu, utajaribu kweli na utashindwa kweli, kwa sababu utakuwa huna nguvu, huna usubutu, hauwezi kwa hiyo kufika kwenye hayo mapambano yako unayotaka kuyafika. Asanteni sana. Mimi ni Dr. Chikalamoto, endeleeni kunifuatilia Muwe makini kunifuatilia, mtapata elimu nyingi na mtapata elimu ya kiroho. Mimi hapa ni elimu ya kiroho, elimu ya akili na elimu ya kimwili. Nilishawapa ufafanuzi. Bila roho yako kuweza kuwa na nguvu ya kupambanua jambo kwa kushirikiana na akili, akili ikiwa ni yenye kuganda, kuamini yenye kuwa mgando tu, ina maana roho itakuwa inapambana yenyewe. Mwili ukiwa una afya, ukiwa unaumwa, mwili mzoofu nini, hakuna utakachofanya katika maisha yako. Wewe utakuwa ni msindikizaji kama wasindikizaji wengine ambao wameamua kusindikiza. Lakini ukikaa hapo ukiamini kwamba Dr. Chikalamoto atakusaidia, lakini ukikaa hapo ukisema huyu nani, huyu fa hivi, ni tafsiri unavyojua wewe, unaendelea kukwama. Mimi wale wenye kufuata nawe waelekeza, basi Mwenyezi Mungu atatia heri yake, kila mtu atafanikiwa. Endelea kunifuatilia kwa namba ya 0784994048, uendelee kupata huduma yako, huduma yetu. Asanteni sana.